Singida kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tupo katika jiji la watu hili, jiji la Dar es Salaam, kwa sababu kwenye Singida yenyewe kuna Dar.
Singida.
Singida, na kila tunapokuwa Dar es Salaam tunaitwa Singida.
Da.
Kwa hiyo tupo Dar es Salaam katika jiji ambalo tuna wadau wengi sana wanaipenda timu yetu, wanatusapoti na mambo mengi yanafanyikia huku kusema kweli. Lakini kwa ujumla nyumbani ni Singida, na kipindi hiki ambacho tumekuja Dar es Salaam kama ambavyo tulitoa taarifa maalum ni kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi, kwa sababu tunatarajia kushiriki michuano ya CECAFA ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 8. So tumekuja kuweka kambi, lakini pia mambo ni mengi, umeona mambo ni mengi kweli kweli.
Alafu mlikuwa mnatunyima hizi ladha ladha. Wagumu nyinyi kutoa siri.
Si nilikuwa sipo?
Mlikuwa ni playmate.
Nilikuwa jobless. Lakini sasa hivi nimerudi kazini na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu hawapati shida kufahamu kinachoendelea ndani ya timu yetu ya Singida Black Stars.
Ndio. Bwana, tumepata taarifa na tumeona mmetangaza kibabe zaidi katika jiji la raha yake hapa Dar es Salaam, ujio wa Mwalimu Patrick Aussems, wenyewe mnamuita Uchebe. Kwa yale yote aliyofanya katika ardhi ya Tanzania sio mgeni sana. Zilikuwa taarifa za chini chini zilikuwa zinasambaa, lakini sasa hivi naona mmeliweka hadharani. Mwalimu Patrick Aussems, pengine labda kwako wewe Hussein, anaenda kukupa ladha gani ya kujinadi zaidi msimu ujao?
Tena umeuliza wakati sahihi kwa sababu tulitaka tusiseme chochote mpaka kocha mwenyewe azungumze. Na bahati nzuri kocha ameshaanza kuzungumza sasa hivi, ametoa mwelekeo wake ndani ya timu. Kwanza amefurahi sana kurudi Tanzania. Yaani tangu amewasili unaona kabisa usoni anatabasamu lisilokauka.
Kuna nuru fulani.
Ana nuru ambayo ameipata kwa sababu alimiss kuja Tanzania, na safari hii amepata nafasi nyingine tena ya kuja Tanzania kufundisha timu ambayo ina kiu ya mafanikio. Unajua hawa makocha nao ni kama binadamu wengine. Anapopata kazi sehemu ambayo kuna vibe, yeye mwenyewe anasikia raha kufanya kazi mazingira hayo.
Yaani ina vibe kama Singida.
Singida sasa hivi kuna vibe. Kumechangamka.
Unajipanga.
Vibe limeamka sasa hivi. Kwa hiyo ana furaha kuona anakuja kufanya kazi kwenye timu ambayo akiangalia project ambayo amekabidhiwa anaona kweli hii ni timu ambayo anaweza nikafanya kazi. Na ukiacha hivyo tu, ametugusia hata katika maelezo yake kwamba anakumbuka alivyokuja kipindi kile Tanzania kuifundisha timu ya Simba.
Simba
Alikuta ikiwa katika hali kama ambayo anaikuta Singida Black Stars sasa hivi. Kwa maana ni timu ambayo ilikuwa inajikusanya upya, inajijenga tena baada ya kuwa chini.
inajijenga tena.
Kwa hiyo alikabidhiwa project ikiwa kama hivi ilivyo. So ameahidi alichoifanyia Simba kipindi kile anakuja kuifanyia Singida Black Stars kipindi hiki. Na mnajua alifanya nini Simba?
Unaona?
Ngoja niwakumbushe.
Ndio, tukumbushe.
Uchebe mpaka akapata umashuhuri huu na watu amezungumza kwenye press, nyinyi si mlikuwepo?
Hivi ni kweli kwanza ameyazungumza hayo maneno?
Amesema anafurahi kwa sababu hiyo, lakini mimi nataka niwakumbushe Uchebe alikuta Simba ikiwa katika hali ya kama hivyo haijakaa sawa, lakini ndo akawa kocha wa kwanza kuipeleka Simba Sports Club katika michuano ya kimataifa ya Champions League ngazi ya robo finali. Ndo wa kwanza.
Ile mara ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza kabisa Simba wanaingia robo finali ya CAF Champions League ilitoka kwa kocha. Lakini ndio kocha ambaye aliipeleka Simba mara nyingi zaidi kwenye mashindano hayo kwa kufuatana.
Alifungua mlango.
Alifungua mlango na akafanya mara nyingi zaidi. Kwa hiyo maana yake yeye ndio ametengeneza ramani ya Simba kimataifa. Kwa sababu Simba ilikuwa akienda nje anachukua 5, akija nyumbani anachukua 5.
Simu ilikuwa inagonga tano kumbe kitambo.
Hilo sio dongo, hilo sio dongo, huo ni ukweli, ni fact. Kwa hiyo tulitazama hiyo quality na tukaangalia malengo yetu ya msimu huu na aina ya usajili ambao tulishaanza kuufanya. Yeye amekuja katikati na ameshiriki kuendelea. Tukaona mtu ambaye anaweza kufit katika project ambayo tunaitaka ni Patrick Aussems.
Ndio.
Na amesema pia kwamba alipokea ofa nyingi, tena nyingine zina hela nyingi kweli kweli, lakini alivutiwa na mradi au project ya Singida Black Stars akasema nataka kufanya kazi hapa.
Nataka niende hapa.
Yeah. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kukubali ofa hiyo na tunamshukuru kwa kuja tena Tanzania, lakini tunamshukuru zaidi kwa kukubali kuifundisha timu yetu ya Singida Black Stars.
Ndio. Ila Hussein, unaizungumzia ligi ya Tanzania sasa hivi ambayo ina bato, achana na bato za ushindani tu wa wachezaji, lakini kuna bato za walimu kuonyeshana ubora. Tumeona Young Africa wao walivyopata tiki kubwa kwa Miguel Gamondi, lakini Simba wao bado wapo mawindoni kusaka mwalimu ambaye atakuja kuleta shida kwelikweli katika msimu ujao. Nyinyi tayari mmemrudisha mwalimu ambaye anaijua ligi ya Tanzania, anaijua ardhi ya Tanzania vizuri, Uchebe. Pengine labda mnahisi hii bato mnakuja kuleta ushindani gani? Salamu zipoje kwa Miguel Gamondi na huyo mpya anayekuja kwa upande wa Simba?
Bwana, tusiwavimbie sana watu sasa hivi.
Hizi clips zinaishi.
Mimi nataka uwaambie wengine labda.
Lakini kubwa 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 nadhani kila mtu anafahamu ubora wa kocha Patrick Aussems. Wazungu wanasema form is temporary but class is permanent. Anayejua anajua tu. Yaani mtu ambaye ana uwezo huna hata haja ya kumuelezea sana kwa sababu uwezo wake unamtambulisha vya kutosha. Tunamwamini na tunajua ana uwezo wa kushindana, ana uwezo kwanza ni mwenyewe ni mshindani. Wewe unamwonaje Uchebe? Yaani amekaa kushindana shindana muda wote.
Boli ipo pale.
Boli ipo na uzuri anakuja kuintroduce falsafa mpya kwenye timu yetu ya uchezaji, na Uchebe ni mtu wa kupambana na kushinda. Ana vibe ile la kutaka timu ifanye vizuri. Kwa hiyo tunaona hii ile inaenda kuleta mchango kwenye timu yetu, lakini pia ana uwezo mzuri, ana uelewa mzuri, analifahamu vizuri soka la Afrika. Amefundisha vilabu vingi Afrika, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo tunajua experience yake na quality ya wachezaji ambao tunamkabidhi. Hatuna shaka tunaweza tukashindana na yeyote katika ligi kuu.
Vyuma nimesikia bado vinaendelea kutua bwana. Kuna wengine wako wanasema watakuja kupeperusha mawigi hapa, wengine hao. Wengine watasema watapita kama vile kishada, goli lenyewe dogo. Pengine kwenu imekaaje waliobaki hawa? Bado nasikia listi bado ni ndefu sana iliyobaki.
Bana, niwaambie tu ukweli ndugu yangu, ndugu zangu, na kipekee kabisa japo mimi nimezibwa mdomo na uongozi wangu huko juu umeniambia nisiseme seme, najitahidi na mniombee ndugu zangu kwa sababu kazi yangu naipenda.
Kifua chako kinatunza siri.
Lakini kiukweli kabisa, na niko very serious, sidhani kama Tanzania sasa hivi kuna timu ambayo imefanya scouting nzuri msimu huu kama Singida Black Stars. Yaani nikisema scouting namaanisha tuna wale ambao wanaenda kushughulika na kutafuta wachezaji kulingana na mahitaji ya timu, kutafuta wachezaji bora wenye quality kubwa. Sidhani kama kuna timu, labda zipo, lakini tupo katika nafasi mbili tatu za timu za juu zinazojua kutafuta wachezaji wazuri wanaoweza kuisaidia timu. Kwa hiyo tumefanya usajili mzuri sana kupitia timu yetu ya scouting, na ni wazuri kweli kweli ndugu zangu. Wachezaji wazuri kweli kweli.
Wana kitu.
Wana kitu kwa sababu wamesha prove, wamecheza hapa nyumbani. Kuna wachezaji ambao kwa mfano, Mungu, niweke nisaidie nisitoe siri.
Kwa mfano yule.
Kwa mfano kuna wachezaji kutoka Azam FC.
Ndio.
Top top quality. Wameonyesha uwezo wao na hawajashuka. Tumeweza kuwachukua kutoka Azam FC na tumewaongeza kwenye kikosi chetu. Kuna wachezaji kutoka Simba Sports Club.
Mmewanyofoa pale.
Tumeona kabisa wanaweza kutusaidia kwenye malengo yetu. Tumewachukua. Kuna wachezaji kutoka Young Africans ambao tunajua wana uwezo wa kufanya vizuri.
Usiniambie.
Kuna mchezaji kutoka Tabora United.
Hadi Tabora naye imeenda kufilisi.
Kwa sababu Tabora sio timu mbaya, wana wachezaji ambao mmoja mmoja unaona ana uwezo mzuri. Kuna mchezaji pale mali kweli kweli. Amechukua. Kuna mchezaji kutoka kwenye timu ya Chukuchuku
KMC.
KMC, naye pia tumeona anaweza kutusaidia. Kwa hiyo
Ile fungaji lao lionoto.
kwa ndani tumechukua the best best players ambao wamecheza katika vilabu vya ndani.
Eti ni kweli?
Lakini pia tumefanya usajili na nafikiri inawezekana sisi ni miongoni mwa timu chache ambazo zimesajili wachezaji wote 12 wa kigeni. Yaani unajua sheria inaruhusu, kanuni zetu zinaruhusu kusajili mpaka 12 mwisho. Sisi tumesajili wote 12 wa kigeni. Kuna nyingine zinaishia wachezaji wawili, watatu wa kigeni, pengine kulingana na budget au uwezo wa kwenda kuwashawishi kuja kucheza. Lakini sisi kupitia scouting team yetu ambayo ina uwezo wa kushawishi. Maana swala la kusajili ndugu zangu, kwa uzoefu ambao nimeanza kuupata, si swala la kuwa na fedha nyingi peke yake. Wakati mwingine ni kuwa na watu ambao wanaweza kwenda kumshawishi mtu kwa nini aje kucheza katika ligi yetu ya nyumbani Tanzania. Na wachezaji wengi sasa hivi wanajua ligi ya Tanzania ni ligi ambayo iko vizuri. Wanatamani kuja kutengeneza majina hapa, wanatamani kuja kuonyesha uwezo wao hapa ili waweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo pia ni mbinu ambayo tunaitumia katika mbinu nyingi ambazo tunazitumia kumshawishi mchezaji aje acheze katika timu yetu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo sio swala la fedha, ni uwezo na umakini wa watu wetu wa kamati yetu ya usajili kwenda sokoni katika nchi mbalimbali kushawishi wachezaji kuja, na tumefanya hivyo. Kwa hiyo tumesajili wachezaji wa kutosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini dirisha liko wazi. Mwalimu anaweza akishaona timu sasa vizuri, anaweza akasuggest huyo tumchukue huyu tufanye hivi. Muda bado huko mpaka dirisha itakapofungwa tutakamilisha usajili. Lakini kwa ujumla mimi mpaka nikakubali kuja kufanya tena kazi katika timu ambayo iko Singida, maana yake hata mimi nilionyeshwa hiyo project nikasema yes, hapa naweza mimi nikafanya kazi, kwa sababu unaonyesha kuna userious kweli kweli.
Mwalimu Uchebe, nakumbuka kauli yake ambayo ameizungumza, amesema yeye amepita Simba, lakini bado kuna baadhi ya nyota hapo Simba pale wanapeleka sana maombi ya kuenda pale ambapo yeye yupo. Pengine hiyo ulisikia kidogo hii.
Sasa kwa sababu yeye ana connection na Simba, aliwahi kufanya kazi huko, na uzuri wa kocha huyu bana, ana urafiki wa karibu sana na wachezaji. Ni kocha mzuri sana ambaye anaweza kuishi vizuri na wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini maneno yake 100%.
Umeyabeba yote.
Nayaamini kwa sababu pia anawasiliana na uongozi wa juu huko ambao wameniziba mimi mdomo nisiseme.
Lakini naamini kwa sababu hata sisi tuna watu ambao tunawafahamu, tunajua wanachokifanya. Si Simba Sports Club peke yake. Wapo wachezaji kutoka vilabu mbalimbali, hamtaamini majina yao, wanatamani kuja kucheza Singida. Hii Singida ambao wanaiona sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo pia la baraka kwetu kuona kwamba tunachora mchoro ambao kabla hujakamilika watu wenye macho mazuri washaona huu mchoro ukikamilika ni balaa kiasi gani. Kwa hiyo yes, kuna maombi, wapo ambao wanamuapproach coach, lakini yeye ndo mkuu wa benchi letu la ufundi, yeye ndio kocha mwenye timu yake, mwenye kikosi chake. Endapo kutakuwa na mapendekezo ya kiufundi anayahitaji kwamba tunamtaka huyu haje hapa kulingana na 1 2 3, anatoa ripoti yake kwa uongozi, unafanyia kazi na tunampa anachokitaka.
Hussein, labda pengine utuambie labda nawe kwa mtazamo wako. Wanasema ni ngumu sana timu ambayo inajijenga upya kuwa na malengo ya kutoa ubingwa msimu wa mbele tu, yani mwaka mmoja mbele yako. Kulingana na mnahitaji kujijenga, kujua ubora wenu, wote wachezaji ni wapya wanakutana pale, mwalimu. Pengine wewe unaamini nini? Hii wanageuzua Simba na hata nyinyi pia. Na wote nyinyi mna matamanio makubwa mmoja wenu aje kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu ujao.
Yes, unajua kutangaza kuwania ubingwa, nadhani kila timu inayoshiriki inashiriki kwa ajili ya kugombania ubingwa. Nadhani hiyo ndio, yani shabiki anakusupport wewe kwa sababu anatamani timu yake ichukue ubingwa. Anatamani timu iwe ni timu ya ushindi. Kwa hiyo na sisi tunaenda kwenye mlengo huo, na nimeshtuka nimeona CEO leo amesema tunataka ubingwa, nikasema nataka tukamiwe. Ni malengo ambayo huwa hayasemwi labda na vile vilabu ambavyo vimezoea kuchukua ubingwa, lakini pia kwa namna ambavyo project ambayo tuko nayo tutawania ubingwa kusema ukweli.
Amefunguka, katoa siri.
Tutaenda kushindana. Tunajua ugumu wake. Hatusemi sisi tunaenda kuwa mabingwa, hapana. Tunasema tunaenda kugombania ubingwa. Tutaenda kupambana na tunataka tutengeneze impression. Kiswahili siku hizi kinapanda, Kiswahili kinanipotea, kinakuja kingi.
Ruka amekuja na ndege Hussein.
Tunataka tutengeneze ile hali ambayo tunaonesha kabisa tunapambania ubingwa. Yaani hata kama tutaukosa, watu waseme hii timu ilikuwa inataka ubingwa. Unanielewa? Ndio tunachokitaka. Na kuhusiana na swala la timu kuwa ndio kwanza inajikusanya, inajipanga. Ndugu zangu, mpira umebadilika sana sasa hivi, na sio Tanzania tu, hata duniani. Kuna timu ilianzishwa miaka hivi karibuni kule Ufaransa, inaitwa PSG. Wanachokifanya PSG ndio wanachokifanya Singida Black Stars. Wao walichokifanya, walienda kuchukua quality players. Nani yuko wapi? Messi njoo hapa. Mbappe sijui njoo hapa. Hivi Messi alienda kule?
Yeah, ina Messi, Neymar.
Neymar, Mbappe, ehe. Wanachukua quality kwa sababu hawakutaka kusubiri miaka 10 ndio aanze kuonesha. Walitaka ni timu ambayo inakusanya watu wana uwezo wa kuipa chochote anachokitaka. Kwa hata Singida tumeamua twende na speed hiyo kwamba tunachukua quality players na tunawapa malengo makubwa, kwa sababu huko walipokuwa wanacheza pia wamecheza mashindano makubwa, wengine wamechukua mataji makubwa. Ukiwaweka kwa pamoja na ukawa na kocha mzuri kama Patrick Aussems, maana yake unakuwa umetengeneza combination ya kuweza kupata chochote mnachokitaka. Japo ni ngumu, lakini tutajaribu na mtaona tukijaribu.
Kuna wenzao wanafanya wizi huko wa kutisha kweli kweli. Nyinyi hamjafanya wizi wa namna yoyote?
Wizi wa nini?
Unaona utambulisho wa ghafla ghafla wanafanya huko, wanasema siku hizi ukikaa vibaya umeibiwa.
Usajili ni vita, niliwahi kuposti. Ndugu yangu Kaina, usajili ni vita kali kweli kweli, kwa sababu kama nilivyosema, Singida tuna uwezo mzuri sana wa kufanya scouting, kutafuta wachezaji, yani tuna jicho la usajili.
Ukikaa vibaya umeibiwa.
Tungekuwa ni watu wa kujitutumua sana, na sisi tungekuwa tunapigwa vita hizo hadharani, lakini sisi tunajua tunazopambana navyo huku chini. Lakini unavyoona huyu anamuibia huyu, anamuibia huyu, ni katika hali ya kila timu kutaka kupata kile kilicho bora. So ni vita nzuri, ni vita ambayo dirisha likifungwa imeisha, watu wanaenda uwanjani kwenda kuonesha kile ambacho wamekivuna. Lakini kwa ujumla mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tutaenda njia yetu, watakaoibiana hizo vita hatuwezi kushiriki vita ambazo hazituhusu. Hizo ni vita zao wenyewe, watajua wenyewe.
Sawa na Hussein, tumemaliza, lakini salamu moja kwa Chukuchuku. Mlikuwa mnagombaniana kwa top 4 msimu huu. Vipi sasa hivi unamwambiaje? Ana uwanja anasema hivi.
Sasa hivi Chukuchuku mimi sio level zake. Ni tofauti sana sasa hivi. Aende akacheze na hawa wanaochezaga nao mbali vibaya mno.
Mwacha mbali.
Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu Chukuchuku,
Unasikitika.
tutakutana kwenye mengine, lakini kwenye football basi aniache sana.
Akuache kidogo.
Mbali sana, mbali sana.